Habari ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kwa mwigizaji Jacob Mkweche maarufu kama Ringo Macintosh, ambayo imesemekana kwamba jana amefariki dunia, na picha nyingi, video mbalimbali ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha Ringo ama Jacob Mkweche maarufu kama Ringo kwamba ameiaga dunia. Tujikumbushe pia kwamba Ringo ni mwigizaji wa comedy, lakini pia anafanya serious movie ambazo anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Lakini sitofahamu imekuja jana baada ya kupostiwa kwamba Ringo amefariki dunia. Watu wengi, mashabiki wa Ringo Macintosh, wameshikwa na bumbuazi baada ya kupata taarifa ya kifo chake ya huyo Ringo. Lakini Ubavu TV Online tumefanya kila jitihada kukuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na hususan kuhusu kifo cha Ringo Macintosh, mwigizaji wa comedy ambaye anafanya kazi zake hapa nchini Tanzania. Tumefanya tafiti mbalimbali kujua ukweli kuhusu kifo cha Ringo, lakini pia tumejua kwamba siku ambayo ilipostiwa taarifa ya kifo ya Ringo, ambaye aliposti alikuwa ni mwigizaji pia wa hapa nchini Tanzania ambaye pia na yeye anafanya comedy maarufu kama Mkali Wenu, ambaye ni mwigizaji wa comedy, lakini pia ana ukaribu sana na Ringo Macintosh. Lakini pia tumejaribu kutafuta mawasiliano ya Ringo lakini bado hatujayapata kwa sababu simu yake inaita lakini haipokelewi. Jitihada zingine Ubavu TV Online tumejaribu kuwatafuta watu wa karibu wa ambaye wanafanya kazi na Ringo kuhusu kifo chake, tujue ukweli nini ambacho kimeendelea ama kimetokea kwenye kifo cha Ringo Macintosh. Ubavu TV tumefanya jitihada mbalimbali, lakini pia tumefanikiwa kujua baadhi ya vitu fulani ambavyo inasemekana kwamba mtu ambaye ameposti clip ama video ama picha ya Ringo ambaye ni rafiki yake anaitwa Mkali Wenu ndo ameposti picha kwamba Ringo amefariki dunia. Lakini Ubavu TV tukaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwenyewe Ringo na tukagundua kwamba kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zimepostiwa kabla ya siku ambayo kubadilika kuhusu na ile tukio ambalo limetokea baada ya masaa machache kabla taarifa ya kifo cha Ringo ambayo kimeripotiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ringo ameiaga dunia, lakini Ringo mwenyewe aliposti picha mbalimbali ambazo zikimuonesha kwamba bado yupo, lakini hatujajua akaunti ya Ringo inashikiliwa na nani, ama anaposti mwenyewe Ringo ama kuna mtu ambaye anashikilia akaunti yake ambaye anaiendesha. Lakini ukweli ambao umejulikana kuhusu kifo cha Ringo kwamba tukumbuke kuna sikukuu mbalimbali ambazo zipo hapa nchini Tanzania, lakini pia kuna sikukuu ambayo ipo ya Eid Fitr, lakini pia kuna sikukuu mbalimbali ambazo zipo watu wengi wanasherehekea, lakini hii imekuwa tofauti kwa Ringo na Mkali Wenu. Hao watu ni marafiki, lakini urafiki wao umepitiliza mpaka hivi sasa ambavyo naongea. Huyu ambaye ameripoti taarifa ya kifo ni rafiki wa karibu sana wa Ringo ambaye anaitwa Mkali Wenu. Lakini ukweli ambao umejulikana kuhusu kifo cha Ringo ni ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4. Tukumbuke pia tarehe 4 mwezi wa 4 ni siku ambayo ya wajinga duniani, lakini ukweli umeonekana kwamba Ringo hajaiaga dunia. Ringo yupo hai na bado anaishi, anafanya kazi zake, lakini Mkali Wenu na rafiki wa karibu wa Ringo aliposti video ama picha zake kuonesha kwamba Ringo amefariki dunia. Kumbuke pia sikukuu ya wajinga, wengi wajinga wameshikwa, lakini Ubavu TV Online tukasema tuwaletee ambazo update zote zinatokea hapa nchini Tanzania za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ambao ulijificha na ukweli wa kweli ambao hupo kuhusu Ringo Macintosh, Ringo hajafariki dunia, Ringo ipo hai kabisa. Tukumbuke ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4, sikukuu ya wajinga ambayo inaisha saa
Yaani eko bi nyakugaia ukipiga juu na kwa unapiga mwizi.
Hakuna, mimi nachotaka bwana hela yangu.
6 usiku, lakini nafasi watu wengi mbalimbali wametumia kuposti picha mbalimbali ama kuwatania watu wa karibu. Ringo hajafariki dunia, Ringo ipo hai na ilikuwa sikukuu ya wajinga. Endelea kutembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram Ubavu TV Online. Asante.